Kwenye mkutano.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aishie mahali pa juu palipoinuka. Amen. Ninaamini kila mmoja hapa asiyenifahamu labda hakuwepo wakati ule mchungaji. Mwanangu alikuja akiwa ni kipofu zaidi ya miezi 2, natembea naye kama wallet. Mpaka nafikia mahali yule mtoto naanza kufanana naye. Nataka niseme kidonda ambacho sio chako huwezi kujua maumivu yake. Wali ambao hujala huwezi kujua ladha ya ule wali. Ila nilipitia kikombe ambacho kilinitesa, lakini siku na wakati Yesu aliposimama na kugeuza maisha yule mtoto, akaanza kuona tena kwa jina la Yesu. Na cha kushangaza zaidi, yule mtoto, imagine that.
Asante.
Hebu fikiria, miezi 2 mtoto hajakaa darasani. Iki Malasuka yote wamenifahamu, hajasoma. Alipoingia darasani alishika division 1. Haleluya.
Jamani, siungeongeze makofi kwa Yesu.
Ndio maana nataka niseme watu wa stop ganga, mtafilisika, mtatapeliwa na mtapona, ila Yesu aliye hai atawaponya. Amen.
Asante. Michael amekuwa mwinjilisti ghafla. Sasa wale ambao mnakumbuka, Michael alikuja na mtoto wake ambaye kwa miezi 2 alikuwa haoni kabisa kabisa, na kwa sababu hiyo alishindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo akambeba mtoto wake akamleta hapo kanisani kipofu kabisa, haoni kabisa. Na labda Michael tuambie, ulipomleta mtoto wako akiwa kipofu, nini kilitokea na mpaka leo unatuambia kwamba amerudi shule na amefanya vizuri mpaka amefanya mitihani yake amepata division 1. Hebu tuambie nini kilitokea walipomleta akiwa kipofu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomleta nadhani wahudumu waliona mpaka wanamkokota hata wanamuonyesha kiti cha kukaa. Alipokaa akasema sioni. Kaombea kwa mara ya kwanza. Mchungaji wa Bwana barikiwe, najua ameniona. Haleluya.
Amen.
Akasema wewe ni mzima ukiamini tu.
Amen.
Alipoombewa tumerudi nyumbani, akatoka mkaa mweusi. Baada ya hapo zikatoka chembe chembe za nyuzi nyekundu ndogo. Halafu ngozi ya jicho ni kama hii ngozi inachunika. Jicho likatunika ngozi la kwanza na la pili likatunika. Akasema baba naona. Nikasema hapana. Unaona kweli? Akasema naona. Nikasema ikiwa unaona kwa mara ya kwanza nisomee maandishi haya. Akasoma maandishi yaliyo makubwa, nikapunguza, nikamwonyesha maandishi madogo, akasoma. Nikasema mwanangu, naona Mungu amekuponya, mwamini Yesu aliye hai.
Asante sana jamani, kwa kumheshimu Mungu, hebu mkutano tusimame. Unajua Yesu yuko kazini. Hebu tusimame, inua mikono yako juu.